Mheshimiwa Anatropia Theonest mbunge kutokana na kutuhumiwa kusema uongo na kutoa taarifa ambazo hazina uhakika bungeni. Chimbuko la shauri na malalamiko ya Mheshimiwa Yusufu Hamadi Masauni mbunge, naibu waziri wa mambo ya ndani ya nchi dhidi ya Mheshimiwa Suzan Lyimo mbunge. Mheshimiwa Naibu Spika, mnamo tarehe 12 Mei 2016 Mheshimiwa Yusufu Hamadi Masauni mbunge aliomba mwongozo wa Spika kwa kutumia kanuni ya 68(7) na 68(1)A kuhusu siku ya tarehe 11 Mei 2016 wakati wa mjadala wa hotuba ya Wizara ya Afya, Maendeleo ya Jamii, Watoto na Wazee, Mheshimiwa Suzan Lyimo mbunge alisema uongo bungeni. Mheshimiwa Naibu Spika, akijenga hoja yake Mheshimiwa Masauni mbunge alisema kuwa Mheshimiwa Suzan Lyimo mbunge alipokuwa akichangia alitoa kauli kwamba kuna magari 777 ya washawasha ya polisi yameingizwa nchini na taarifa za kuhakika alizokuwa nazo kama naibu waziri wa mambo ya ndani ya nchi ni kwamba magari ya washawasha yaliyonunuliwa ni 32 tu na sio 777. Mheshimiwa Naibu Spika, mnamo tarehe 4 Februari 2016 Mheshimiwa William Lukuvi mbunge, waziri wa Ardhi, Nyumba na Maendeleo ya Makazi, aliwasilisha katika meza ya Spika katika ukumbi wa Bunge barua ya malalamiko akilalamika kuwa mnamo tarehe 3 Februari 2016 katika mkutano wa pili kikao cha saba bunge la 11 wakati wa majadiliano kuhusu kamati ya mipango, Mheshimiwa Anatropia Theonest wakati alipokuwa akichangia kuhusu kamati ya mipango alisema uongo bungeni kwa kudai kuwa yeye Mheshimiwa Lukuvi akiwa mkuu wa mkoa wa Dar es Salaam mwaka 2011 alihusika na uporaji wa viwanja walivyopewa waathirika wa mabondeni na kwamba jambo hilo si kweli kwa kuwa mwaka 2011 Mheshimiwa Lukuvi hakuwa mkuu wa mkoa wa Dar es Salaam bali alikuwa waziri wa nchi, ofisi ya waziri mkuu, sera, uratibu na bunge.
Kamati imetoa taarifa kwa spika na kwa bunge, lakini pia imependekeza adhabu, kwa sababu adhabu inayoweza kutolewa na spika katika mazingira haya ni kumsimamisha mbunge kutohudhuria vikao vya bunge visivyozidi vitano. Kwa upande wa Mheshimiwa Suzan Lyimo, kamati imependekeza kwa spika kwamba asihudhurie vikao vitano, na kwa upande wa Mheshimiwa Anatropia Theonest, kamati imependekeza kwa spika kwamba asihudhurie vikao vitatu. Sasa kwa mujibu wa kanuni hii ya 8, adhabu hiyo haitolewi na kamati, inatolewa na spika baada ya kushauriwa na kamati ambako alisema wakathibitishe. Sasa taarifa hii ya kamati imeonyesha kwamba wabunge hawa wawili hawakuweza kuthibitisha ukweli wa yale walioyasema bungeni. Kwa sababu hiyo, kwa mujibu wa kanuni hii ya 63 fasili ya 8, wanakutwa na hiyo hatia kwamba walisema uongo bungeni kwa sababu wameshindwa kuthibitisha yale walioyasema. Sasa kwa mujibu wa hii fasili ya 8, kiti kinakubaliana na mapendekezo ya kamati na kwa hivyo kinatoa adhabu hiyo ya kumsimamisha Mheshimiwa Suzan Lyimo vikao vitano na Mheshimiwa Anatropia Theonest vikao vitatu. Hata hivyo, waheshimiwa wabunge, fasili ya 9 inatoa fursa kwa adhabu hizi ambazo kiti kimetoa au spika ametoa, mnaweza kupendekeza adhabu kubwa zaidi kama mnaona uongo uliosema ni mkubwa zaidi. Na hiyo ni fasili ya 9. Nitaisoma kwa sehemu ili tuone kama tunataka kujadili jambo hili au tunakubaliana na yale aliyoyasema Naibu Spika. Endapo mbunge mwingine yeyote ataona kwamba uongo uliosemwa na mbunge huyo bungeni ni mkubwa kiasi cha kuathiri heshima ya bunge, anaweza kutoa hoja kwamba sasa hapa zinaendelea kutolewa adhabu kubwa zaidi kuliko vile vikao vitano vilivyotajwa kwenye fasili ya 8. Sasa kwa kuwa nimesimama, niseme nitatoa nafasi kama inahitajika kwa wabunge watatu.
Sioni mikono wala mbunge aliyesimama. Kwa sababu hiyo bunge nadhani fasili ya 8 ya kuwasimamisha hawa wabunge kwa mujibu wa haya niliyoyasema, nadhani waheshimiwa wabunge, hakuna mbunge anayetaka kutoa hoja yoyote kwenye fasili ya 9. Kwa hiyo natangaza kwamba Mheshimiwa Suzan Lyimo amesimamishwa kuhudhuria vikao vitano na Mheshimiwa Anatropia Theonest amesimamishwa vikao vitatu.